Waswahili husema kabla hujafa hujaumbika. KTV TZ Online tumefika Kinyasini, mkoa wa Kaskazini Pemba, kuzungumza na Bi Mariam Kombo Hamis, mama watoto sita ambao wote wana ulemavu unaofanana na ni ulemavu wa kustajabisha, na yeyote atakayehadithiwa huenda asiamini mpaka ashuhudie kwa macho yake mwenyewe. Pasina shaka kuwa hata angeliweza kushuhudia basi asingeliweza kuvumilia hali walionayo watoto hao. Bi Mariam Kombo Hamis anaonekana kuzoea na kuikubali hali hii. Swali ni je, tatizo gani lilipelekea watoto hao kutambaa kwa kifua wakiwa wadogo na kutembea kwa kuchanganya mikono na miguu mithili ya mtoto anayejifunza kutambaa? Tumezungumza na mama watoto hao kutueleza ni nini kilipelekea tatizo hilo.
Kwa kweli hali ilikuwa ndio hivyo tu, sijajua kilichoendelea mwanzo. Nilikuwa kwa ujauzito nazaa salama salimini, beba salama salimini, nazaa salama salimini, lakini kifika kipindi cha kukaa kitako ndo hawakai, kifika kipindi cha kutambaa hawatambai. Mpaka miaka 2 ndio wasota sasa kwa tumbo. Kimaliza miaka 2 tena ndio wanyanyuka hivyo hivyo kidogo kidogo mpaka wafika kwenda kwa miguu na mikono. Mimi nina watoto 6. Wote 6 tatizo lao ni moja. Hospitali wafuatiliwa, lakini kila tunakokwenda hawasaidiwi, wakaambiwa kama wana matatizo gani, matatizo gani. Hawana. Tuko pamoja na baba yao, tunasaidiana kila hatua inapofika. Kama ni kufua twafua shirika, kama ni kuosha twaosha shirika, lolote lile tunafanya shirika. Shule walipelekwa mpaka darasa la 6, lakini hawana chochote walichokifahamu. Walikuwa wenda wapelekwa wakirudishwa tu, lakini kwa kufahamu hawana lolote wanalolifahamu kwa shule. Saizi hawendi, mwaka nzima unaopita hawajapelekwa. Lakini kwa kujumuika shirika na walimu wakaambia wapumzishe kwanza kidogo. Mtihani huo unanikumba mimi tu ndio nakuja kutia. Na wenzangu wote ni wazima, watoto wao wote ni wazima, kwa kwenye familia kwa kuzaliwa mimi ni wa 7. Na wote wanaolewa, watoto wao ni wazima kama kawaida yao. Fika muda waolewa wa nini, lakini mimi ndo ninafika mtihani huo. Na humu ndani nataka kupata angalau mashine ya kufulia kwa sababu nishachoka mikono yaniuma sasa. Hii mikono haifanyi tena kazi. Kwa kufua kila muda. Ndio watoto 6 wote twawafulia kwa kifua.
Familia hii ni miongoni mwa familia za watu wenye ulemavu zinazoangaliwa sana na mfanyabiashara Said Nasri Nassor maarufu kama Bopar, kwa kupatiwa sadaka si tu katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, bali ni muda wowote utakaohitaji msaada wowote ule. Akiwa katika utaratibu wake wa mara kwa mara wa utoaji sadaka kwa kaya masikini katika kisiwa cha Pemba, Bopar amepata wasaa kuwatembelea watoto hao na kusema kuwa anafanya hivyo kwa sababu watoto hao wana uhitaji wa kusaidiwa mambo mbalimbali kulingana na hali yao.
Kila baada ya muda nakuja hapa kuwasaidia kutokana na hali ya mazingira. Hawa watoto ni sita na wote ni walemavu. Kwa hivyo nakuja kila baada ya kipindi kutizama, kuwasaidia hali gani wanaishi, wanahitaji nguo, wanahitaji chakula, wanahitaji kusoma, lazima nije kuwatizama. Na watizama sababu watoto wenyewe wanasoma na wanapelekwa skuli na wazee wao. Ilikuwa kuna tatizo kitu chochote cha shule naambiwa na kuna leta. Pia napita nawasaidia, natazama kitu gani kinachohitajika na nafanya nawasaidia. Familia nyingi napita, nyingi sana. Wengine walikuwa si walemavu, walemavu, watu wa kawaida lakini wako hali za uduni, napita kila pahali nasaidia. Na nafikiri nyinyi mtakuwa mashahidi, mnaona. Leo takriban siku ya 6 tunafanya kazi hii. Lakini hawa lazima mwenye nikija hapa Pemba niwapitie. Sio lazima Ramadhani, hata siku za kawaida nakuja nawapitia hapa naona.
Kwa mujibu wa mama watoto hao ni kwamba bado wana uhitaji wa vitu kadhaa ili viweze kuwasaidia katika shughuli mbalimbali, na hapa Sheikh Haji anahimiza wale wote wenye uwezo kuweza kuwasaidia watoto hao na wale ambao wapo katika hali kama hiyo.
Kwa wale wengine ambao wana uwezo kama Bwana Saidi, kwa hivyo na wao wafanye juhudi kama hizi. Ni juhudi ya kuukuza Uislamu wetu, ya kujenga udugu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema almuslimu akhul muslim, na hii ni jumla ya kupendana, kila mmoja atahisi kwamba naye yuko huru. Kwa hivyo insha Allah, nasaha zangu kwa wafanya biashara wakae kama huyu Bwana Saidi ambaye anajiona ni dhalili, anakutana na watoto kama hawa, hajali mali yake wala hajali nini, yeye anajali kile Mungu ambacho kamtuma, kwa sababu yeye imekuwa ni mtumishi wa Mungu. Kwa Hivyo insha Allah, nasaha zangu kwa wote wale ambao na wao wana hali kama hii waweze kuwafikia kama hawa, haiko hawakuwafikia, watafute wengine tamthila yao, kwa sababu yeye lau arafa al-insana miqdara lam yafkharu al-maula an abdihi. Unaona, hakuweza kujifaharisha kwa sababu ana mali, akajifaharisha akawaona wasilolote si chochote. Kawajali na anawajali. Huu haupungui mwaka wa 6, anawajali kwa hali na mali, na anaendelea mpaka Mwenyezi Mungu atakapomwafikisha.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.